Mguu tukacheza hadi Simba. Paulo Ngalema.
Funga.
Ngalema bwana sijui kwa sababu nakumbuka wakati yeye yuko Ndanda, mimi niko Mtibwa, alafu mimi ndo nachipukia, tumetoka Mapinduzi tunaenda kukutana nao, yaani tukakutana ndani, akaniambia wewe mdogo wangu, kama unajihitaji kwenye mpira jaribu kidogo kupita mbali. Sasa mimi nilikuwa nachukulia, unajua mlinzi anakutisha, lakini alinichapa kwanza, alinigusa, nikasema labda sawa, kwa sababu ndio mechi ya leo, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, tulikuwa tunapokutana, yani yule baba alikuwa yani mpaka najiuliza mara mbili, huyu baba
Alikugusa. Alikuwa amepanga kunipoteza au?
yule alikuwa ni fullback, yani sio mimi tu, ukiuliza pia watu wengine ambao wanajua shughuli yake kwa fullback ambaye alikuwa kwenye position yangu mimi tena nikikutana naye, yule baba alikuwa ananipa sana wakati mgumu.
Funga.
Paulo Ngalema.
Bwana Shiza, maisha yako sasa ya soka unayaona yakiishia wapi?
Maisha yangu ya soka yakiishia wapi kwa nani gani?
Yaani ndoto zako kwa sasa ni zipi kwenye maisha yako ya soka?
Mimi si bado naendelea kuplay, nimeshasema toka mwanzo. Mwenyezi Mungu kile ambacho alichokipanga juu yangu bwana, yeye utaachana na mpira 2027, 2028, lakini kwa jinsi mimi ninavyojiona mwenyewe na jinsi ninavyo nani, mimi nipo kwenye ligi, nipo nipo.
Bado uko huko kwangu.
Yule ambaye anatamani kuanza maisha ya mpira na bado haelewi chochote, ukipewa nafasi ya kumshauri ajiingize kwenye sanaa ya soka, utamwambia nini?
Anatakiwa tu afuate zile principles za mpira, mpira unahitaji nini? Akifuata hivyo vitu anaweza kufanikiwa na akafika kule ambapo yeye anahitaji.
Sasa hazijui wewe ni tayari ni professional, yeye hazijui, yeye hazijui.
Kama mazoezi kwa wakati, kusikiliza nini mwalimu anahitaji kwa wakati. Ukiambiwa bwana muda huu unatakiwa uwe ushafika kambini kwa wakati, ukiambiwa bwana muda huu mazoezini kwa wakati. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wewe unavitegemea wewe mwenyewe kujiongeza mazoezi extra pia inahitajika. Yaani hivyo vitu akivifuatisha kila kitu kinawezekana kwenye ndoto zetu, kwa sababu hata sisi tulifanikiwa kufikia hivyo, tulikuwa tunaamini kwenye ndoto zetu, tukafuatisha kile ambacho tunatakiwa kukifanya, kwa sababu hata mtu akiwa shule anatakiwa asome ili afaulu. Hata kwetu hapa ili mplay vizuri, uwe mtu ambaye kila siku watu wanakuona, wanakuona na mazoezi, kocha akisema hivyo atakuwa uelewe nini anasema, ili maisha yaende.
Bana, kocha wako bora kwa sasa mpaka sasa hivi tangu uanze mpira ni nani?
Kocha wangu bora Meki na Videli
Kwa nini Meki?
ndio watu ambao wamenileta kwenye ulimwengu wa mpira. Yaani hao ni watu ambao kwenye wale wa bora bora sana, yani bora kuna yule ambaye alimchukua toka chini Juma Champion, lakini kwa mpaka kunifanya kuwa kichwa kwenye ligi kuu Meki na Videli ni watu ambao mimi kwangu watabaki kuwa makocha wangu, kwa sababu mpaka leo ninavyoongea ni watu ambao wananipigia simu ninapofanya nikikosea, lazima nikute simu yao, bwana leo umezingua, leo umefanya hivi, bwana sasa hivi kuna kitu kimepungua, fanya hivi. Ndio watu ambao hawajaacha mpaka leo kuwasiliana na mimi.
Ndondo bado unazipiga?
Sijawahi, nishaachana muda mrefu, ndio sijacheza.
Nimezungumza naye anakuja Aidani Aidani. Yaani kila mchezaji nikimuuliza jamaa ambaye ana masiara sana kwenye kikosi chenu, kwani niambie wewe.
Kwani wewe usingewauliza kwa nini wanasema kwamba Aidani? Kwani ndio niambie nini?
Nataka uniambie wewe.
Aidani ni mtu wa aina gani?
Ah, unajua ukifika kwenye watu, yani ukishafika kwenye mkusanyiko wa watu usitake kuishi maisha ambayo ulikuwa umezoea kuishi, unatakiwa uishi kutokana na hali uliyoikuta pale, kwa sababu kama unakutana na jamii tofauti tofauti. Lakini sasa kwa kambi ambayo nimeona iko peace sana, Coastal Union. Kambi ya Coastal Union vijana bana, nimekutana na mablaza, nipo na mablaza, nipo na wadogo zangu, lakini naona wote wako vizuri. Sasa sijajua wanani react vipi mimi kusema kwamba yani ni mtu wa masiara, sijajua.
Lakini kwa namna ambavyo unazungumza nao sio kwa ubaya, wanafurahishwa na jambo unalolifanya.
Wenyewe ndo mtazamo wao, kwa sababu huwezi kwa nini hawajanisemea kwa mabaya? Kwa hiyo inaonekana mtazamo wao unaonekana ni ndo kwamba yani ndo wanavyonichukulia hivyo.
Wewe unalijua hilo kwamba wewe ni mtu wa namna gani kwao?
Amna, silijui. Kwa sababu mimi muda mwingine kuna sometimes nadhani nikaamua kwamba bana sitaki masiara, kwa sababu kwenye kazi yangu sitaki masiara.
Lakini kazi
Lakini tukishafika kambini si sehemu ya kuenjoy, ya kupoa.
poa nini stretching.
Hapo unaweza kuwa unachukulia na mambo Mengine ya masiara masiara kutokana na unakuta yani mambo ya ubishi. Yani na wanapenda sana kubishana. Sasa unaweza kukuta mimi ndo wananiita lakini mimi sijui kama vile wanavyojifikiria, sijui kama wanaona kwamba mimi ni mtu wa masiara.
Baada ya mechi kuisha mnazochezaga hivi, wewe unaenda kujitazama, yani kuzirudia zile mechi?
Mara chache sana.
Kwa nini mara chache?
Yani labda nisikie, labda nikitaka kurudia mechi niingie mtandaoni nikutane kama kuna tukio, story au tukio.
Story yani.
Kama Ally Kamwe juzi alichokifanya kile niliona, ndo nikaenda kuangalia kwamba kwa nini imeenda hivi. Hayo ndo naangalia.
Lakini ile tu
Lakini tumeshinda mara chache sana. Yani, au kama sasa hivi tunaenda kumaliza msimu, ndo naweza nikawa nipo nyumbani ndo naanza kuzirudia mechi, naziangalia hapo sawa, lakini kwenye kipindi cha mwendelezo wa ligi huwaga ni mara chache sana.
Baadhi ya wachezaji wao wanaogopa, hawako interested na kuzifuatilia mechi baada ya kuisha. Unadhani nini hasa kina wabana ama mimi binafsi nawaza ukiangalia mechi hamna vitu unaweza kujifunza kwamba labda hapa niboreshe hiki.
Wazo lako na lenyewe ni jibu. Alafu
Kwa wao sasa ambao hawataki kutazama, nadhani kuna kitu wanakikosa sasa.
unajua sisi bana wabongo, yani asilimia kubwa mpira unaocheza asilimia hatujazidiana sana. Kwa hiyo sometimes naweza nikasema uchovu, sometimes naweza nikasema kuna mtu mwingine hapendi kukaa mikusanyiko kwenye watu wengi. Ndio inaweza nikasema ni vitu vidogo vidogo ambavyo yeye mwenyewe, lakini zile ambazo zinawekwaga vile vipande vidogo vidogo anaweza kaingia kwenye simu yake akaangalia, sio mpaka aingie kwenye TV eti angalia.
Wewe ni shabiki wa timu gani kombe la dunia?
Kombe la dunia ndio Brazil.
Brazil. Kwa nini Brazil?
Kwa nini Brazil? Hamna mtu anayependa vibaya bana.
Eh?
Hamna mtu anayependa kibaya.
Kila mtu anapenda kizuri.
Lazima niende Brazil kwa sababu ndo naona kidogo nanipa hope.
Wewe bado kijana, bado umri unaruhusu. Tutarajie pengine kuona baada ya Coastal Union, kuone labda pengine Mungu akiwabariki.
Cha kwanza ni kuomba uzima. Mungu akishajalia uzima tunaweza tukapambana huko sasa, ndo na kajiadi. Malengo yapo makubwa sana, lakini kikubwa ni uzima, tuombe uzima na amani tu basi.
Kuelekea kumaliza msimu, focus yenu kama Coastal Union ni kubaki ligi kuu. Pia mna mechi ya nusu finali dhidi ya Simba Sports kuelekea finali ya CRDB. Tarajie jambo gani kwa wapi?
Kwanza kwa sasa hivi tuna focus kwanza tumalize kwanza mechi ya ligi ya kesho kutwa dhidi ya KMC. Ila baada ya hapo ndo tunaanza kujiandaa na nusu finali, na nusu finali tunaitaka kweli yani. Kwenda finali tunaitaka kweli yani.
Basi mimi nikushukuru Aidani, nimeenjoy binafsi kwa sababu kila mtu, mimi mwenyewe ndo mambo yangu.
Chuga moja ndio hivyo.
Nakubali.
Haina noma.